CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa. Karibu tena mwana SnS kwenye GPS, kipindi ambacho kinakujia kila wiki na tunajadili masuala mbalimbali ambayo yametokea duniani na mengi kwa kweli yametokea na yanazidi kutokea. Kwa hiyo hapa ndio sehemu yako ya kuweza kuyafahamu kwa undani zaidi. Ni mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Henry Munuka pamoja na Ali Masubi. Sma bahati mbaya hajisikii vizuri kiafya, kwa hiyo hatutakuwa naye katika session hii hapa, lakini naamini kwamba hakuna kitakachoharibika. Niwashukuru sana wale wote ambao wamekuwa wakitoa support kubwa kwa namna moja au nyingine, kwa namna ambavyo wamejali wakatusupport katika namba ambayo unaiona inayopita hapo. Niwashukuru hawa baadhi ambao ni Moston Foya, Nasib Mohamed, Sweetbet Barongo, David Charles Mgasa, Hamza Ali, Saidi Hassan Mwanga, Karoli Msango, Athman Saidi Isa, Abel Charles Mfangavo pamoja na wengine ambao wamekuwa wakisupport kwa namna yoyote ambao wanaweza. Namba ndo hiyo hapo, support GPS ili tuweze kukuletea vitu vingi zaidi ambavyo vimekuwa vikikufanya uwe updated katika kile kinachoendelea duniani. Lakini kikubwa zaidi kwa wiki hii vile vile ni uvamizi unaoendelea wa Ukraine katika miji ya huko Urusi, hasa mji wa mpakani ambao ni wa Kursk. Sasa kuna mengi ambayo yametokea, ili uweze ku catch up ni kusomea haya kadhaa ambayo ndio atatupa mwanzo mzuri wa kile ambacho tutakwenda kuzungumza leo hii. Tuanze na ubomoaji wa daraja la mto Seim, ambapo Urusi imeishutumu Ukraine kwa kutumia maroketi ya magharibi yanaweza kuwa yametengenezwa na Marekani kushambulia daraja muhimu sana ambalo lipo katika mto unaoitwa Seim katika eneo la Kursk na kusababisha vifo vya volunteers, watu wanaojitolea waliokuwa wakijaribu kuwahamisha raia. Vikosi vya Ukraine vilipiga daraja hilo katika wilaya ya Glushkovsky na Kursk ya huko Kursk siku ya Ijumaa wakati walipokuwa wakisonga mbele na uvamizi wao katika eneo la magharibi mwa Urusi. Mara ya kwanza eneo la Kursk lilipigwa na maroketi yaliyotengenezwa na magharibi, pengine HIMARS za Marekani, alisema Maria Zakharova, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi mwishoni mwa Ijumaa kwenye programu ya Telegram. Matokeo ya shambulio hilo kwenye daraja liliharibiwa kabisa na wanaojitolea ama volunteers waliokuwa wakisaidia kuwahamisha raia waliuawa. Shirika la habari la Urusi la TASS limetoa majina ya volunteers wawili ambao lilisema waliuawa katika shambulio hilo. Maafisa wa Urusi pia wamesema kuwa uharibifu wa daraja hilo utaathiri juhudi za kuwahamisha raia kutoka eneo hilo. Pia RT News wameripoti kwamba vikosi vya Ukraine vinavyoshiriki uvamizi katika eneo la Kursk huko Urusi vimeanza kujisalimisha kwa hiari, alisema Meja Jenerali Apti Alaudinov, kamanda wa kikosi maalum cha Akhmat. Alaudinov alibainisha kuwa vikosi vya Urusi vimekuwa vikiangamiza adui kwa mpango na kuongeza kuwa akiba ya kijeshi ya Ukraine inaendelea kuisha. Taarifa hiyo pia ilionyesha kuwa wanajeshi wa Ukraine wamekuwa wakijisalimisha kwa wingi na baadhi walikamatwa karibu na kijiji cha Komarovka karibu na mpaka wa Urusi. Serikali ya Urusi ilisema kwamba vikosi vya Ukraine vimepoteza wanajeshi zaidi ya 3,100 na vifaa vingi vizito tangu kuanza kwa uvamizi huo. Urusi pia ililaumu jeshi la Ukraine kwa kushambulia raia wakati wa uvamizi huo. Pia Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY amesema ameshinikiza washirika wa magharibi kuchukua hatua za kishujaa kuunga mkono vita vya Ukraine, akilenga hasa nchi ya Uingereza ambayo awali ilionyesha uongozi wa kweli lakini sasa imepunguza kasi. Amesema uwezo wa masafa marefu ni muhimu kwa ushindi wa Ukraine na amedhamiria kuimarisha juhudi za kidiplomasia kuondoa vikwazo. Hata hivyo, Uingereza imekataa kuruhusu matumizi ya makombora ya Storm Shadow kwa uvamizi wa huko Kursk, huku Marekani pia ikizuia matumizi ya makombora ya masafa marefu dhidi ya Urusi. Kwa upande mwingine, Ukraine imetajwa na Maria Zakharova, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, kama nchi ambayo inataka kuleta majanga makubwa, ambapo amesema kwamba ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kulaani mipango inayodaiwa na Ukraine ya kushambulia kituo cha nguvu za NYUKLIA cha Kursk, akionya kuwa inaweza kusababisha maafa makubwa katika bara hilo. Urusi inadai kuwa Ukraine inapanga operesheni ya uongo dhidi ya vituo vya NYUKLIA Na Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetishia kuchukua hatua kali za kijeshi ikiwa mipango hiyo itatekelezwa. Hadi sasa Umoja wa Mataifa na shirika la masuala ya nguvu za atomic IAEA hazijatoa majibu kwa madai hayo. Kwa upande wake, rais wa Belarus Alexander Lukashenko ameonya kuwa uvamizi wa Ukraine katika eneo la Kursk nchini Urusi unaweza kuwa jaribio la kushinikiza Moscow kutumia silaha za nyuklia, jambo ambalo lingeathiri vibaya taswira ya Urusi kimataifa. Lukashenko amesema kuwa hatua hiyo inaweza kusababisha Urusi kupoteza washirika wake kutokana na upinzani mkubwa dhidi ya silaha za nyuklia. Pia alikosoa mpango wa Ukraine wa kutumia uvamizi huo kuboresha nafasi yake ya kidiplomasia, akisema hauwezi kufanikiwa dhidi ya Urusi ambayo bado haijaanza kupigana kwa nguvu zake zote. Urusi inaweza kutumia silaha za nyuklia tu ikiwa itaona uwepo wake unahatarishwa. Kumekuwepo pia na taarifa hii ambayo imeripotiwa na shirika la habari la NBC la Marekani kwamba Kiev ilikuwa imepanga kwa muda mrefu sana shambulio la uvamizi huko Urusi kama linaloendelea kwa muda mrefu ambalo ndo hivyo linaendelea. Shambulio hilo lililenga kuvuruga umakini wa Urusi kutoka maeneo mengine ya mstari wa mbele, front lines, hasa Donbas. Ujasusi wa Urusi ama intelijensia unadai kuwa lengo kuu la Ukraine lilikuwa kushikilia kituo cha nyuklia cha Kursk, lakini mpango huo ulishindwa. NBC imeripoti ikimnukuu mshauri mkuu asiye ambaye hakutajwa jina lake wa serikali ya Ukraine. Kwa mujibu wa mshauri huyo, wazo la uvamizi kwenda Urusi limekuwa mezani kwa zaidi ya mwaka mmoja huko Kiev. Lengo la operesheni hiyo lilikuwa kuvuruga umakini wa Urusi kutoka sehemu nyingine za mstari wa mbele, hasa Donbas, ambapo vikosi vya Moscow pia vimekuwa vikisonga mbele kwa kasi tangu mwanzo mwa mwaka. NBC ilielezea shambulio la mkoa wa Kursk kama kamari yenye hatari kubwa kwa mamlaka za Ukraine. Pia kuna habari ya Ujerumani ambapo waziri wa fedha wa Ujerumani Christian Lindner ametoa wito wa kupunguza msaada wa kijeshi kwa Ukraine kwa sababu bajeti ya sasa ya Ujerumani haiwezi kufadhili msaada zaidi. Msaada mpya hautakubaliwa na msaada wa kijeshi wa Ujerumani kwa Ukraine unatarajiwa kupungua kwa kiasi kikubwa ifikapo mwaka 2027. Hata hivyo, Lindner anatarajia kufidia gharama hizo kupitia mali za Benki Kuu ya Urusi zilizo shikiliwa au kuwa frozen na washirika wa Magharibi. Kwa hiyo kwa ufupi, yapo mengi ambayo yameendelea, lakini nadhani hapo unaweza kuwa umekwisha catch up kidogo kile ambacho kinaendelea. Lakini kikubwa Henry ambacho nimekiona hapa ni kwamba kila mmoja analia, Ukraine analia, Urusi analia. Sasa hali ikoje sasa?
Anyway, sio mambo mazuri ya kusema tunatakiwa kucheka, lakini nimecheka jinsi ulivyoniuliza kwamba kila upande unaonekana unalalamika, unalia.
Unalalamika.
Of course, ukiona mtu mzima analia basi ujue kuna jambo. Kwa hiyo Sky, kinachotokea hapa sasa ni kubadilika kwa mwelekeo na namna vita ambavyo ilikuwa inapiganwa kwa muda mrefu ambavyo toka imeanza. Vita ilikuwa inapiganwa ndani ya mipaka ya Ukraine. Kuna sabotages ambazo zilikuwa zinafanyika kadhaa kadhaa nje ya mipaka ya Ukraine, na kwa namna ambavyo zilikuwa, japokuwa Ukraine walikuwa hawakiri kuwajibika na hizo sabotage. Kwa mfano ile ya Nord Stream yale mabomba ya gesi ambayo yanapeleka gesi Ulaya ikiwepo Ujerumani. Shambulio ambalo mpaka sasa hivi tunavyozungumza ndio zipo finding ambazo zinaonyesha kwamba waliohusika ni vikosi vya Special Forces za Ukraine, na zipo taarifa ambazo zinasema kwamba jenerali aliyokiongoza kile kikosi alikataa amri ya Rais ZELENSKY kwamba asifanye sabotage. Unajua vitu kama hivyo huwa haviwezi kutekelezwa bila commander in chief kupewa taarifa na yeye kutoa idhini kwamba shambulizi hilo lifanyike, kama ambavyo hiki kilichotokea katika mkoa wa Kursk. There is no way vikosi vya operation kama hiyo ya kuingia kwenye nchi ya Urusi inaweza ikafanyika bila ZELENSKY pamoja na ile tunasema top military brass, yani ile uongozi wa juu wa kijeshi wa Ukraine kuwa wameridhia. Kwa hiyo sasa Vita Sky sasa hivi tunavyozungumza na wewe haipiganwi tu ndani ya Ukraine, sasa inapiganwa pia ndani ya Urusi. Hata kama Kursk ni mji wa mpakani, lakini still upo kwenye eneo la Urusi. Hii imebadilisha vitu vingi na inaonekana sio sisi tu ambao wachambuzi au wafuatiliaji wa masuala ya kimataifa ambao tumekuwa surprised. Ukiangalia kwa sehemu kubwa hata Urusi pamoja na washirika wake wamekuwa surprised. Nachelea kusema kuwa surprised kwa Marekani na washirika wa NATO ambao wamekuwa wakimsaidia Ukraine kwa muda mrefu, nachelea kusema kama ni kweli, yani kwamba hawakujua. Of course wameendelea kumaintain kwamba hawakujua, hawakushirikishwa kabisa, lakini hawa condemn, yani hawapingi na wala hawaonekani. Yani ukiangalia rhetoric zao ni kama kwa sehemu fulani kama na wao wanafurahia. Kwa hiyo mimi binafsi kwa namna ambavyo Ukraine walivyo, kwa sababu Ukraine ni wanategemea misaada kutoka nchi za NATO zikiongozwa na Marekani, hakuna namna wanaweza wakasurvive hata ndani ya masaa 24 peke yao. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo ina maana kuna operatives wengi, yani kuna expert wengi sana wa mataifa ya Magharibi, Marekani na NATO ambao wapo Ukraine wengi sana. Kwanza kuwasaidia wa Ukraine kutumia hizi systems au hizi silaha ambazo ni za kisasa, very advanced weapons ambazo vikosi vya Ukraine haviwezi kutumia peke yao. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo huwezi kuniambia eti kule ground kwenye intelijensia yao ambayo naamini iko patched sasa hivi, yani intelijensia ya Ukraine iko patched na intelijensia ya Marekani na nchi za Ulaya ambazo ni washirika 100%. Kwa hiyo information zozote za kivita na kiintelijensia sensitive lazima zinapita kwenye Marekani, zinachakatwa na watu hawa, na planning na strategic planning zozote za kivita mimi navyoamini zinaihusisha Ukraine, Marekani pamoja. Ndio maana nasema hawa wanakataa kwa sababu wanajua ukisema kwamba mliruhusu maana yake unajua hii ni vita ambayo wanapigana na Russia kwa kupitia Ukraine, lakini hawataki kuadmit moja kwa moja hizi nchi za magharibi. Kwa hiyo kitendo cha kusema tulifahamu, kwa hiyo mlifahamu hawa watu wanakuja kwenye nchi yetu kutuvamia na kutumia silaha zenu na mkawapa go ahead. Kwa maana yake nyinyi ndio mnaendelea ku incite, yani kuendelea kuhamasisha Ukraine iwe, kumbe sio Ukraine in fact, kwa sababu nyinyi ndio mliowapa approve. So ndio maana wanakataa, lakini Russia wanaendelea kusisitiza kwamba hawa wanatumia silaha zenu, hawawezi kufanya haya mashambulizi wanayoyafanya kwa capability yao. Na zipo taarifa zinazosema hiki kikosi kilichofanya hili shambulio kilikuwa trained Uingereza mwaka mzima. Zipo hizo taarifa sasa za kiintelijensia, japokuwa pia naona Russia wamefeli, kwa sababu taarifa hizo za kiintelijensia kwamba hawa watu wameenda kuwa trained ni vizuri ungezipata kabla hawajafanya shambulio ili uzuie. Lakini kwa bahati mbaya na wao wanasema wamepata taarifa za kiintelijensia ambazo zinaonyesha hawa watu walienda kuwa trained mwaka mzima kwa ajili ya kuangalia ni eneo gani tunaweza tukafanya incursion kwa Russia. Kwa nini tumeshashindwa yani hakuna namna Russia wanaweza wakanyang'anywa yale maeneo ambayo wameyashikilia ambayo ni zaidi ya asilimia 18 20 ya Ukraine. Hakuna namna, wamejaribu kadri wanavyoweza, inaonekana imeshindikana. Kwa hiyo pengine namna pekee Russia wana superiority ya vifaa, superiority ya namba kwenye maeneo ya Eastern Ukraine hasa ya Donbas. Kwa hiyo tunafanyaje sasa kuweza kuwapunguza nguvu? Kwa nini tusiwa divert attention yao? Ili tuwa divert ni lazima tuingie kwenye maeneo yao. Sasa ni sehemu gani hiyo? Sasa ni masuala ya intelligence, ni sehemu gani iko least protected? Kursk nafikiri ndio na Belgorod ndio maeneo ambayo yalionekana haya Ni maeneo ambayo ukiangalia, ukifanya assessment, yanaonekana hayajalindwa vyema na vikosi vya Urusi. Kwa hiyo at the end of the day unaona wameingia na taarifa zinasema kabisa, yani it was completely undefended. Yani lile eneo la Kursk, ule mpaka haukuwa na ulinzi, kwa sababu hata wanajeshi waliokuwepo pale ni hawa wanaitwa reserves. Yani ni hawa ambao wanajeshi wa akiba ambao wanachukuliwa, unakuta watu wamejienlist, wanapewa mafunzo mafupi, sio battle hardened troops, yani wale ambao wameshapigana na wanajua mbinu, yani hata kudefend wanaweza. Unajua unaweza kuwa na wanajeshi 10 tu, lakini kama ni wanajeshi 10 ambao ni properly trained na wana experience kubwa ya kupigana, wanaweza wakapa defend sehemu, hata kupa hold wakati wengine wanakuja. Sasa mnaweza mkawa na 100 ambao kimsingi ni afadhali muwe na mmoja yule ambaye yuko equipped vizuri, ana uwezo na experience. Kwa hiyo it seems ile border ya Kursk, aina ya wanajeshi na ndio maana walisurrender haraka tu, si ni hawa wanajeshi ambao wana mafunzo madogo mafupi. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa Urusi, umesema kwa nini Urusi ndio wana, kwa sababu ni surprise attack. Kwa hiyo wamekuwa caught off guard, huku daraja limelipuliwa, huku jamaa wamekamata vijiji, wameadvance kwa sehemu kubwa. Yaani ni as we speak, huwezi bado ukasema kwa uhalisia na ukweli, huwezi ukasema kwamba Urusi wamefanikiwa kurudisha eneo la Kursk na kulirejesha kwenye hali yake. Bado eneo la Kursk as we speak, bado Ukraine wanaonekana kuwa na front foot tunasema, wanaonekana kuwa na udhibiti zaidi.
Udhibiti.
Urusi wanapigana lakini hawaonekani kwamba wamesha wa neutralize Ukraine kiasi kwamba labda Ukraine wameamua tunasema ile ku retreat, kurudi nyuma kwenye mipaka yao ya Ukraine. Hapana, bado. Kwa hiyo that's why unaona sasa kuna namna imewavuruga Urusi. Wanaangalia sasa, wakati wanaendelea kuangalia hivyo wamevunja daraja. Kwa hiyo inabidi mwanze kufikiria tena vikosi vilivyo kule ambavyo vinahitaji supplies, vinahitaji viletewe silaha, viletewe vyakula na mambo mengine, vinapataje? Tukitumia ndege kuna madhara gani? Kwa sababu na hawa nao wanafahamu kwamba hawa watu wana option ya kutumia hiki na hiki. Kwa hiyo ndio maana unaona hiyo ni hali ya huwezi kunyamaza kwa sababu jambo liko wazi. Kwa hiyo ndio maana unaona wanalalamika. Of course zipo taarifa zinazosema kwamba mission ilikuwa ni kukamata ile nuclear plant ambayo iko Kursk. Kwa nini? Kwa sababu Russia wanaishikilia ile ya Zaporizhzhia nuclear plant ambayo iko Ukraine, ambayo wanaishikilia toka vita imeanza mpaka sasa hivi.
Zaporizhia.
So na wao walitaka waishikilie ya Kursk kwa sababu unajua mle mkishaishikilia ile uwezi, yani kuichukua ni ngumu, kwa sababu mkirusha makombora au mkirusha hata risasi mnaweza mkasababisha leakage au zile radiation ambazo ziko kwenye ile nuclear facility au ile mionzi ikaanza kutoka. Kwa hiyo ndio maana ni unakuwa ngumu, hata wa Ukraine wanashindwa kuchukua kule kwa sababu Warusi wako ndani, kila kinachoendelea wanakidhibiti wao. Kwa hiyo there is no way, na ili ukichukue manake lazima ukichukue kwa nguvu. Ukikuchukia kwa nguvu lazima uchukue kwa silaha. Silaha si rafiki na lile eneo. Kwa hiyo Ukraine walitaka na wao wakishikilie hiki ndani ya Urusi. Kwa hiyo Urusi hata kama wana superiority hawawezi kutumia nguvu. Sasa kwenye mazungumzo hayo ya vita inaishaje? Mimi nashikilia nuclear power plant yako, wewe unashikilia nuclear power plant yangu. Tunafanyaje hapa? Hii ni hatari kwa raia wako na Europe, na ya kwangu unaoishikilia pia ni hatari the same. Kwa hiyo Ukraine watakuwa na bargaining chip tunasema kwenye mazungumzo, kwenye meza ya mazungumzo kuelekea hizo peace talk ambazo zimekuwa zikipangwa kufanyika. So tunasikia vilio kwa sababu kuna maumivu na ni limechanganyika. Urusi bado anatakiwa kuonyesha kwamba anaheshimu sheria za kimataifa. Sasa hapo ndio maana unaona wanafikia sehemu wanasema UN hebu muishutumu, mumkanye Ukraine na vitu wanavyotaka kuvifanya na lile shirika la atomic.
Mkanye huyo.
Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha kwamba mtu mzima ameshikwa pabaya.
Bye.
Yani there is no other way to put it. Kwa sababu otherwise wasingesema hivyo, wangesema tu kwamba hili jambo, na wangekuwa wamesha Wameshawaondoa Ukraine ndani ya mipaka. Nafikiri Ukraine kama walitumia mwaka mzima, afu nyinyi mnatakiwa mjipange sasa hivi ndani ya siku mbili tatu, sio kitu chepesi.
Panga
Na inasemekana aina ya wapiganaji wa Ukraine waliopelekwa Kursk ni battle hardened, yani kwanza wamepelekwa kwenye special training, yani ni wale ambao wana experience kubwa, sio reservist hao ambao ndo watu tunasema wanakuja au ambao wamekuwa enlisted muda mfupi, wamepewa training za muda mfupi. Kwa hiyo ni aina ya askari ambao wana experience, sio rahisi kuwa defeat kirahisi rahisi. Kwa hiyo either na wewe unahitaji aina ya askari ambao wako na experience sawa au zaidi ya hawa ili muweze kuwa repel nje ya mipaka ya Ukraine. Kwa hiyo ndo maana tunasikia vile. Of course na Ukraine wanalia kwa sababu Urusi wamepiga sasa maeneo yao ndani ya hii, yani hii wiki tu wamerusha makombora mengi sana, zaidi ya makombora pamoja na drones 50 inasemekana.
vilio
Kwa Kiev yenyewe imepigwa, huo mji wa Suni ambao uko Sumi mpakani mwa na Kursk umepigwa, na Kharkiv, yani wamepiga sana na wao kuonyesha ile hasira yao wa Russia.
Kharkiv huko
Sasa kwa Ukraine kupigwa sio kitu kipya. Na ndio maana hata kama ZELENSKY analia, he has been crying, amekuwa akilia hivyo toka siku nyingi.
tangu vita vianze.
Lakini changamoto ni Urusi sasa. Urusi kulalamika kidogo inabadilisha the tide of war, yani ile wimbi la vita linaonekana kama dimension yake kidogo imebadilika kwenye uelekeo ambao hatukutarajia au haujakuwepo over the last 2 years toka hii vita imeanza.
Okay, sawa.
Yeah.
Henry, sorry, Ali, tuanze na daraja hili.
Ndio.
Ulisema unalielezea, una namna kulielezea vizuri, na wao walisema limepigwa kimkakati lile.
Kimkakati ndio. Kwanza kabisa kabla sijaenda kiundani, unajua GPS kusema ukweli nadhani matukio sometimes yanakuwa yanatokea haraka na unapata muda mchache sana wa kuweza kudigest kilichotokea. Ndivyo ilivyokuwa kwa Trump, lakini tukajitahidi tukaja vizuri, hamna kilichokuwa tofauti. Sasa kuna detail ambazo nilizipata na mimi nikajaribu kuchimba zaidi kuona kwa nini Ukraine amewezaje kufanya hivi, kama ambavyo unaona Henry kajitahidi naye kugusia kwa kiasi chake na kuwa ametuelezea namna gani ilikuwepo. Actually nilijaribu kufuatilia. Kwanza kabisa Ukraine kuweza kufanya kitu kama kile ni kitu ambacho huwezi ukalala na kuamka ukafanya. Hapana. Ni kitu ambacho kinahitaji maandalizi makubwa sana. Kwanza maandalizi ya kiintelijensia. Ukraine kwanza sasa hivi kuna narration ambayo inaenda, unaona Marekani kwamba wanasema Ukraine amebet pakubwa sana, na bet hii paka ni surprise, paka Marekani wenyewe wameshtuka. Urusi kashtuka. Of course Urusi ni surprise kwake, lakini sio surprise kwa Marekani, sio surprise kwa Uingereza. Sijui hichi anachokifanya Uingereza cha kusema Storm Shadow zisitumike, huo wote ni uongo. Kwa nini? Kwa sababu mbona mwanzo alikuwa anazitumia na zilikuwa zinashambulia daraja la Kerch na maeneo mengine ndani ya Urusi. Kwa nini sasa hivi? Kwa hiyo unaona wanajaribu kama kujikana, kwa sababu mwisho wa siku kesho na kesho kutwa Uingereza, Ujerumani hao ndio wa kwanza kudhurika. Kwa nini? Kwa sababu wapo karibu sana na Urusi, tofauti na Marekani ambaye yuko maili nyingi sana huko mbali. Kwa hiyo swala la kusema kwamba Marekani hayupo, huo ni unafiki, kama unafiki mwingine ambao siku zote umekuwa unaendelea kutokea. Yani hiyo haipo kabisa, tuitoe kwamba Marekani anaelewa kila kitu, na kama alivyosema mwenzangu kuna mitambo pale, wale hawawezi kuoperate zile silaha ni mashine nzito, hawezi kuoperate. Lakini mbali na hivyo, kuweza kufanya hiki kitu kwa kunahitaji uelewa mkubwa sana wa picha za satellite na mambo mengine ya reconnaissance yale, yani kupata taarifa zile za awali za kujua tutaingilia hapa, tutatokea wapi. Kwa hiyo Ukraine walikaa wakaangalia kwanza Russia wapi. Russia kawekeza nguvu sana Donbas huku, kwenye maeneo ya Donetsk na sehemu nyingine, huku hajaweka nguvu sana. Sio kama alikuwa alindi, hamna mpaka usiolinda, alikuwa analinda lakini sio kwa nguvu ile. Lakini sasa wenyewe wakawa wameangalia sisi tunaingilia wapi. Wenyewe wa Ukraine wakawa wameshaona kwamba kuna sehemu tutaingilia, na mbinu ambao waliitumia, walikwepa ile sehemu yenye watu wengi Kwa hiyo walivyo au yenye wanajeshi wengi pale, wakawa wamekwepa, wakatafuta sehemu za kupenya penya. Kwa wale watu wa mipakani unaweza ukawa wanajua kuna sehemu ambazo unaweza ukapenya penya, wakawa wamepenya kule, wakawa wameingia. Sasa kwanza kabisa walituma wanasema special forces, wakawa wametuma special forces. Wale special forces kazi yao ilikuwa kwenda kuweza kudisable yale mawasiliano au mifumo ya mawasiliano ya vikosi vile vya maeneo yale ya mpakani, kwa sababu pale kuna ile sehemu ya kuvukia na nini. Kwa hiyo wakavunja yale mawasiliano kwamba hawa wasiweze kutoa taarifa, na hayo yote yalikuwa yanafanyika kwa kasi sana. Baada ya pale sasa wakawa wametoa sasa tunasema ile kuna kitu kinaitwa mechanized brigade. Kuna kitu siku ile ya kwanza nilisema ile neno 1000 troops lisitudanganye kwamba haiwezekani ikawa ni troops, hatujajua kwamba hizi troops yani ni unit gani za kijeshi, lakini inavyosemekana ni brigade moja ilitumika. Brigade ni wastani wa wanajeshi 6,000 mpaka 10,000. Alafu ile brigade ndani yake kunakuwa kuna company mule, company ambayo inategemea na nchi mpaka nchi, lakini wastani huwa ni 100. Company nyingine zinaweza zikawa zina ukubwa wa 150, na zile zinakuwa zina majina yake, labda Eagle Company, Delta Company hivyo. Alafu zinashuka kwenda kwenye section, zinashuka kwenda kwenye zimetoka kidogo, lakini zinakuwepo zinashuka hivyo, watu wanaelewa. Kwa hiyo zile sasa ndio namna ambavyo hata wanakuwa wanawasiliana kwamba order itatoka kwenye company hii au itashuka itaenda hivyo, yani kunakuwa kuna chain ile, amri inaenda kwa chain, kwa mnyororo mpaka inafikia ile unit ya chini kabisa, kama ni ya watu 9, watu wangapi. Kwa hiyo wale wenzetu inasemekana ni wastani wa wanajeshi 6,000 mpaka 10,000 ndio ambao waliingia ndani ya Ukraine. Sasa wale wanajeshi, ile ni sio aina ya kawaida ya brigade, ni mechanized brigade. Mechanized brigade ni aina maalum ya brigade hiyo, lengo lake ni brigade ambayo inakuwa mechanized, yani ni muda wote, yani yenyewe iko juu juu hivi, inashambulia, iko faster. Na wamefanya hivyo kwa sababu wanajua Russia na firepower. Ni swala la simu moja tu, unatoa nanili zile wanasema coordinate, bwana sehemu fulani kuna shida, itakuja pale mvua, zitainuliwa ndege, zitashambulia, zitakuja mabomu yataelekezwa, wana maiskanda, wana manini. Kwa hiyo wanajua hilo. Kwa hiyo ili njia pekee ya kuweza kufanya ile kukeep ile element of surprise na kuweza kusema hata kuizidi ile firepower in case wakigundua ni ilikuwa hiyo mechanized brigade, ambapo hiyo mechanized brigade mbali na wao wanajeshi 6,000 mpaka 10,000 ilikuwa ina zile main battle tanks, ambazo main battle tanks ndio vile vifaru vyenyewe sasa. Alafu kuka takriban 20. Alafu ndio hivyo tunasema vya Uingereza na nini na nini, vitu kama hivyo. Sasa Ukraine anaingizaje kifaru cha Uingereza nchini Urusi, alafu Urusi Uingereza wenyewe wasifahamu? Hii hapo ni lies, yani ni uongo ule ambao umekuwa unaendelea siku zote. Sasa tunatoka hapo tunakuja kwenye kitu kingine ambacho waliingiza, tunasema zile IFVs. IFVs ni Infantry Fighting Vehicles. Haya yanakuwa ni magari yanakuwa ni magari ambayo ndani yake yanabeba askari, lakini yana uwezo yamefungiwa mifumo, yana uwezo wa kufanya mashambulizi, lakini sio mashambulizi kama ambavyo kifaru kinaweza kufanya, yanakuwa na matairi. Lakini hizi infantry fighting vehicles ndo kuna hizo Bradleys ambazo ziliingia Marekani, wamempa Ukraine Bradley vehicles ambazo wanazo nyingi, lakini kuna Striders ambazo na zenyewe wamempa aina maalum za gari ambazo Marekani wamempa Ukraine, hizo nazo zilikuwemo, ambazo zinasemekana hizo zilikuwepo takriban kwenye 50 au 60. Hizo ndo zinasemekana zilikuwepo zimeingia, afu na magari mengine tu ya kawaida ya kubeba. Kwa hiyo ni aina fulani ya brigade ambayo ilitengenezwa itekeleze majukumu yake kwa haraka sana, yani mpaka adui asijue kapigwa na nini. Kwa hiyo walichokifanya sasa, wakawa wamewatangiza, yani wamewazunguruka wale wanajeshi wa Urusi wa pale mpakani, wakawa wamewazunguruka, wamewakwepa. Walivyofika labda hawa wamewaacha, wanajua sasa hivi hawa tumewaacha labda wanajeshi labda wapo tuseme wapo labda Kimara, si ndio? Wanajeshi wapo Kimara. Kimara sijui wengine wanaweza wasielewe. Kwa hiyo Kimara mbele yake si ni Kibaha. Kwa hiyo wenyewe wakatoka wakazunguka wakawacha pale Kimara. Walivyofika Kibaha sasa ndio wakarudi sasa pale, mashambulizi yakaanza. Kwa hiyo sasa hawa wa Kibaha watakapotaka kukimbia watoke waende hawa wa Kimara watakapotaka kukimbia, maana njia ya kutokea ni Kibaha. Kule Kibaha njia imeshafungwa. Kwa hiyo wakawa hawana pa kutokea. Umeona? Ndio ile unaona wengine wakawa wamesarenda, na nini, lakini pia bado wakaendelea kushambulia minara ile ya mawasiliano na nini. Kwa hiyo lengo ni nini? Lile reinforcements za Russia pale maeneo ya karibu wachelewe zaidi kusema wataleta msaada hapa. Kwa hiyo hiyo ikawa ni hatua yao ya kwanza ya plani yao. Kwanza waweze kudisable nguvu ya Urusi, anaweza akashambulia, anaweza kaleta vikosi vya usaidizi reinforcements. Lakini sasa tunakuja kimbinu, kimkakati. Ukraine wamefanya tunasema bet kubwa sana kama hivyo, wamefanya bet kubwa sana, lakini sasa wameshachukua eneo. Eneo wanalidhibiti vipi? Eneo wanalidhibiti vipi? Tulisema kitu kimoja, lazima unapoingia sehemu uwe na mlango wa kutokea. Huwezi ukaingia kwenye chumba baadaye huna pa kutokea. Wameingia pale.
Kama mtego wa panya ule, ukiingia ile kutoka atoke.
Ina maana mwisho wa siku ile itakuwa ni suicide mission. Yani unaenda kwenye kitu ambacho unajua kwamba mimi hichi naenda nitakufa, yani sina pa kurudia. Kwa hiyo ile ni lazima alitakiwa washawishi na wale wanajeshi kwamba bwana tunaenda, tunatakiwa tufanye hivi, lakini kwa manufaa yetu, kuna kitu tumekilenga, labda ni bargaining chip na vitu kama hivyo. Labda tutaenda tutachukua Kursk, tutachukua ile Kursk nuclear plant hivyo. Yani ni mipango fulani ambayo yani lazima ilikopo ina malengo fulani ya muda fulani. Tukishachukua hichi hawa tena hawana ujanja. Lazima kuna namna wanajeshi unawashawishi ili wawe na morali, kwa sababu hata uwe na silaha kubwa kiasi gani, kama wale wanajeshi hawana morali hawawezi. Ndio maana unaweza ukashangaa ukiona hata kwenye video za kawaida wanajeshi hata iwe Tanzania iwe popote, unaona watu wanapiga kelele, nyimbo wanaimba, ile ni morali. Bila vile hauwezi ukaishi. Yani hauwezi ukaishi kutokana na mazingira yalivyo na mambo ya vita yalivyo. Kwa hiyo lazima uwe vile. Kwa hiyo baada ya sasa kuwa wamekaa pale, inatakiwa sasa yeye ZELENSKY kashaongea, anasema tuna nia kuendelea kukaa na nini anavyosema hivyo. Lakini sasa walichokifanya, kwanza kabisa wame destroy au wameangamiza ile daraja. Kusema kweli, sasa hivi wamechukua Sudzha, mji wa Sudzha. Wamechukua mji huo ambao ukitoka hapo ndo mji mkubwa mpakani. Yaani ukishavuka mpakani pale mji mkubwa ni huo Sudzha. Ukitoka Sudzha kuna miji mingine midogo midogo mpaka unafikia Kursk wenyewe sasa makao makuu. Ambao mji wa Sudzha kutokea mpakani ni kama kilomita 30. Na ile mbinu ambayo nimeisema hapo ya kwenda kuwatangiza wale kuwazunguka nini, ndio ikawawezesha zile kilomita 1000 wakawa wamezichukua. Kilomita za mraba 1000 wakawa wamezichukua sasa, ikiwemo hiyo Sudzha. Kwa nini? Kwa sababu moja, hiyo mbinu walioitumia, kwa sababu zile kilomita ni nyingi sana. Ukiangalia Urusi mwenyewe anapigana kule kupata paka hizo 1000 ukifuatilia na unakuta kachukua muda sana mpaka amezipata hizo. Kwa hiyo wakawa wamechukua ile Sudzha, lakini sasa kutokea pale walivyochukua ile Sudzha imekuwa ni ngumu ngumu sana kwao kwenda mbele. Na nitarudi sasa kuelezea kwenye kidaraja hiyo, lakini lengo lao pia kubwa, ukiangalia pale ilipo Kursk, ukienda mbele kidogo, Kursk inapakana na Belgorod na mkoa, maana ile Kursk ni mkoa, moja ya mikoa ya mpakani ya Urusi.
Hivi nasemeka Kursk ama Kursk, na Warusi wanasemaga kama ilivyo ni Kurski.
Yaani wanasema Kursk. Kursk.
Wengine wanasema Kursk, wengine wanasema Kursk.
Sasa kwa Kiingereza hiyo huwa kama A. Kwa hiyo wengine wanasema Kursk.
Wao wanasemaga kama Kiswahili Kurski.
Kwa hiyo tukisema vyote mimi naona ni sawa tu,
Kursk.
Okay.
Kursk na Kursk ya. Kwa hiyo sasa inafuatia Belgorod. Belgorod na yenyewe inakuwa ni mpakani, lakini Belgorod yenyewe ilikuwa ni ngumu kwa sababu Warusi Ukraine wamekuwa wanaishambulia muda mrefu sana, na Warusi wamekuwa wako nayo kidogo makini. Lakini pale Belgorod ya Urusi ukivuka kidogo Urusi kuna sehemu ameichukua inaitwa Vovchansk. Yaani ni hiyo Vovchansk Urusi kaichukua hapo mbele. Hiyo sehemu ya Vovchansk ambayo Urusi ameichukua, lengo maalum anataka aichukue ili kukamilisha ule mstari ambao wameuchukua, ambao wa kijeshi utakuwa unaunganisha mpaka Donbas, yani hayo maeneo ya Donetsk na wapi. Anataka apachukue pale Vovchansk ambapo apakamilisha, ambako ndo panapigana pale, wanapigana na Ukraine, ambao Vovchansk kwa wale wasiofahamu kwa upande wa Ukraine ipo upande wa Kharkiv. Kwa hiyo sasa kama ataichukua hii Vovchansk ambayo inakuwa tunasema ni kipande kama kijiji fulani au kimji fulani, wamekuwa wanapigana kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo Ukraine na yeye alikuwa anajua kabisa mimi hii Vovchansk naipoteza, na nikipoteza Mrusi atakuwa kakamilisha kutengeneza ule mstari wake na atakuwa imara sana, kwa sababu majeshi yote yatakuwa yameunganika. Kwa hiyo hiko ndo kitu Mrusi alikuwa anapambana. Sasa leo ameshambulia Kursk. Unafikiri siku zote panapokuwa pana shida kama hii, wanajeshi watatoka katika eneo la karibu zaidi walipo, na eneo la karibu zaidi walipo ni hili la Vovchansk. Kwa hiyo yeye alilenga Alilenga apunguze kwamba nikichukua hii pia huyu nitamsababisha nguvu yake ambayo anaelekeza hapo Vovchansk iweze kupungua, wale wanajeshi watoke warudi. Sasa hiyo ni moja, lakini mbili, kama nilivyosema, uwe na mlango wa kutokea. Mlango ule wa kutokea unakuwaje? Sasa ule mlango wa kutokea, mbinu mojawapo kwanza anayotaka kuifanya ni kupunguza nguvu ya mashambulizi ambayo Urusi anaweza akaja kuleta wanajeshi wake. Na nilivyoisoma jiografia ya pale, niliangalia kuna huo mto ambao unaitwa Mto Seim. Mto Seim ni mto mmoja mkubwa sana. Mkubwa sana kwa sababu unaweza ukasema yani labda urefu ule ukiangalia ile daraja ya video ambayo imewekwa hapo, na pia nitakupa picha zake kwa sababu nazo za satellite from Google Maps, hizo nimeziangalia. Hilo daraja unakuta ni yani ni zaidi ya mita 50 roughly kabisa, mita 50 mita 70. Sasa mto wa mita 50 mita 70 ni mto mkubwa sana na ni mrefu sana kwa sababu upo kwenye huo mkoa wa Kursk, lakini mpaka ukija Sumi umekuja unakimbia maelfu ya kilometa ule mto. Kwa hiyo ni mto ambao ni mkubwa sana na ukiuangalia una mizunguko mizunguko mianda zile na nini. Kwa hiyo ni mto mkubwa. Sasa nikajaribu kufuatilia kuona njia zote ambazo Urusi wanaweza kawai kutoka kuwafikia wa Ukraine. Kwa hiyo kama wa Ukraine wameamua kuanza kuteketeza madaraja, maana yake ni kwamba hawana namna, hawana njia ya kwenda hawana nia ya kwenda mbele zaidi. Kwa sababu kama unataka kwenda mbele zaidi, si unataka uendelee kama Tanzania tunakumbuka daraja la Kagera lile liliwahi kubomolewa, sio kuweza kulipuliwa. Mna maana mimi ninavyozuia daraja sitaki wale wanajeshi wa Urusi waje huku nilipo, ndicho anachomaanisha Ukraine. Ndio maana amepiga hilo daraja. Lakini lawama pia zimekopo ni hizo kwamba mabomu aina ya makombora ambayo yametumika ni makombora hayo. Amesema yule mwanamama actually yeye amesema ni HIMARS.
Timers.
HIMARS sio kombora. HIMARS ni ile high mobility artillery launcher, inakuwa ni mtambo. HIMARS ni mtambo, lakini ule mtambo ndo unaweza ukalaunch makombora hayo kama ATACMS. Kombora la ATACMS ina maana ukilichukua ukaliweka kwenye HIMARS, ule mtambo utaweza kulishambulia. Kwa hiyo ndo alimaanisha hivyo.
Nafikiri ndo hicho alichokisema.
Ndo hicho alichomaanisha. Lakini kitu kingine ambacho watu wamekuwa wanakiongelea, kwa hiyo lengo la daraja nadhani hapo nimejibu kwa nini wametekeleza daraja, wanataka waimarishe position yao pale na wapunguze nguvu ya Warusi kuja huku, na ndio maana unasikia baada ya pale wamelaumu na vile na zile kilomita nilizoziona pale, I mean ule umbali wa ule mto nilivyouona, hata kama wanasemaga kuna madaraja ya pama yale ya temporary ya kijeshi, nikafikiria nikasema hata hayo madaraja kama yanakuwa yapo, lakini bado inakuwa ni ngumu sana, lazima mnakuwa mmerudishwa nyuma, kwa sababu hamtokuwa mna uwezo wa kuvusha vitu vingi sana vile kama ambavyo mngeweza mkavusha katika yale mazingira panapokuwa na nini na daraja.
Temporary.
Kwa hiyo ile ni lazima imekopo ni slow back, lakini inawarudisha. Lakini nimeangalia hiyo ni daraja ambalo liko ni la karibu zaidi na likopo ni maeneo ya pale, lakini kuna madaraja mengine yanakuwa mbali. Sasa hiyo ni mojawapo. Mbili, unaangalia umbali. Sasa tumeongelea nuclear plant, wanataka washambulie nuclear plant ya Ukraine, wanataka waichukue nuclear plant, lakini katika kuichukua hiyo nuclear plant kuna matendo ya hatari ambayo yamefanyika, ambayo ni kuweza kuna makombora inasemekana, kuna aina za shelling au kuna mashambulizi yalifanyika mita chache sana kutokea ilipo ile plant, ni makombora mita chache sana kutoka ilipo ile hiyo nuclear plant ambayo ni Kursk nuclear plant au kituo cha uzalishaji wa umeme wa nuclear cha Kursk, ambako ukiangalia sasa kwa nini wameongea Warusi kina Zakharova na nini wamelaani, kwa sababu unapoongelea nuclear afu ishambulie ni sawasawa kuna dumu la petroli pale alafu unawasha njiti ya kiberiti hapa, ina maana hiyo ndo maana yake, na hiyo inawakumbuka, ndo maana yakaanza maneno ya hiyo inaongelewa kama vile Zaporizhia, ambapo juzi juzi Ukraine walionekana wakishambulia ile Zaporizhia. Sasa ile inakuwa inaleta mashaka kwa sababu gani? Nuclear plants dunia imewahi kushuhudia kama mara mbili hivi, lakini mara ya kwanza ilikuwa ni kwenye disaster moja inaitwa Chernobyl disaster, ambayo hiyo Chernobyl disaster ilitokea huko huko Ukraine, ambako ni mwaka 1986, ambapo walikuwa wanataka wapoze mtambo wa nuclear, yani wale wanasema watumishi wa pale wameenda wanataka wajaribu kuona je, umeme ukikatika Huu mtambo wa hii reactor, kuna reactor kwa hiyo mtambo wa nuclear kunakuwa kuna reactor hata kunakuwa kuna ile vinu au vina reactors, vile vinu vina reactor ndani mwake. Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna vinu vinne na au vinu vitano. Sasa wakawa wanataka kuangalia, je, umeme ukikatika, hii umeme huu wa kawaida ambao ndo unahusika na mifumo ya kupoza, je, mtambo utaweza kujipoza wenyewe? Wakawa wamezima ile reactor. Kilichokuja kutokea pale sasa walivyozima ni mlipuko mkubwa sana wa vile vinu vya nuclear, yani ile zile nasema chemical reaction ambazo zinatokea mule, chain reaction zile zilishindwa kuenda katika mfumo ambao wa kuhimilika na zikapelekea mlipuko mkubwa sana. Wale wawili waliondoka pale pale, walifariki, na baada ya pale wale wafanyakazi wengine wa mule ndani walikuwa wamo kama 30 na kitu, nao waliondoka pia wakawa wamefariki, ila wale walikuja kufariki baadaye kwa sababu ya acute radiation. Na pia ilipelekea sasa watu wengi sana wakawa wamehamishwa pale, lakini baadaye complications zikawa zimeendelea nyingi. Hiyo ndo Chernobyl disaster ambayo imekuwa ni kubwa sana, ilitokea huko huko, imekuwa ni kubwa sana na kwa muda mrefu sana imekuwa inaongelewa, na ndio imekuwa ni sehemu ya funzo au kama mfano wa dunia inapokuja swala la mambo ya energy hizi ya mambo ya umeme wa kiatomic, ya namna kitu kinachotokea, nchi nyingi zikitaka kujifunza zinaangalia pale na kuona da, kumbe inabidi tuwe makini sana. Na kutokea pale hata utengenezaji wa hizo reactor wamekuwa makini sana pasirudie shida kama ile ambayo imekuwa inajitokea. Kwa hiyo unaposikia nuclear inashambuliwa, ndio maana hata Zaporizhia ile ni kubwa Europe nzima, inaogopeka kwamba siku ikipigwa hii itapelekea madhara makubwa sana. Kwa hiyo ndio maana nadhani Warusi pia walitoa onyo kali sana kwamba hiki mnachotaka kukifanya kama mtaigusa hii, kwa sababu wanajua madhara yake kwamba itapelekea eneo kubwa sana lisikalike. Chernobyl mpaka leo miaka ni mingapi tangu mwaka 86 mpaka leo hii tunaongea Chernobyl, eneo lile umbali wa zaidi ya radius ya kilomita 30, yani inamaanisha kulia 30 kushoto hivyo, mpaka leo hapakaliwi Chernobyl, yani hapakaliwi pale. Na kama nilivyokuambia ndo kama nanili ya watu kujifunzia. Baada ya pale ikaja hiyo ya Japani inaitwa Fukushima, nayo ile ndo ikapeleka, hiyo ilikuwa sio kubwa sana, haikuwa na majeruhi kubwa, na yenyewe ni sababu ya wanasema tetemeko la nchi. Sasa tetemeko la ardhi. Sasa tetemeko la ardhi utalicontrol vipi? Lakini lilitokea likapelekea shida kama hiyo. Nuclear pale ikalipuka, lakini na tsunami juu ikaja ikapelekea mwaka 2011 ile ya Fukushima. Sasa hile vote vile dunia imejifunza. Imagine mpaka Ujerumani wakafikia da, wakasema sasa hizi energy za umeme wa nuclear sisi tena hatutaki. Kwa hiyo nitaka nielezee hiyo sehemu ya nuclear, kwa nini hawa wa Rusi wamekuwa sensitive sana na hiyo.
Yeah. Kwenye hilo swala.
Lakini mtu pia atakaponiambia labda kwanza mpaka sasa hivi Ukraine wako Sudzha na ile momentum ishapotea, sio tena moment of sio tena element of surprise, labda Mrusi tayari sio kitu kigeni, tayari anajua nimeshambuliwa na yeye anataka anaenda ku counteract. Tunaona wao wa Chechnya, umemwongelea huyo hapo, hiyo unit, huyo jamaa Alp someone huyo uliomsema ambaye anatokea kwenye hiyo inakopo ni nanilia wa Chechnya, nanili maalum, ni brigade maalum hiyo, Akhmat Brigade kama sijakosea, maalum kabisa ya wa Chechnya, ambao wameambiwa bwana nyie nendeni huko,
Yeah, Akhmat.
nendeni
Wanaita Apt Generali Apti Alaudinov.
Aladnov bwana, nendeni nyie sasa mkapambane. Sio hao tu, yani kuna brigade nyingi huko zipo njiani, ziko zinaenda, na ukiangalia kwenye video zao huko Telegram unaona kabisa wanashangilia. Yani ndio wakasema vita, yani hivi ni vitu ambavyo akili ukiziangalia zile mentality zilivyobadilika wenyewe, yani wanafurahia kabisa, wanaenda huko ziko wako njiani.
Kula vichwa.
Kwa hiyo
Kaenda kula vichwa.
Ni kama hivyo.
wapo njiani, yani wanaenda, na ni brigade nyingi sana zimeitwa.
Okay.
Kwa hiyo Ukraine anajua kwamba pale ni enda, lakini cha msingi sasa kwa Urusi wao, hii shida ishatokea, mtu kajipanga muda mrefu. Ni kama ile wanasema kama kwenye kamari labda mtu kaliwa labda ana milioni 1 ameliwa 200,000, anasema niweke 500,000 ili nirudishe hii hela yangu yote na faida. Hasa hawatakiwi wafanye hivyo, wanatakiwa sasa hivi wakubali tu kwamba kile ambacho Ukraine anacho awe nacho, kwa sababu kama watatumia nguvu kubwa sana ni kuenda kupoteza loss, yani kuenda kupoteza hasara zaidi. Na kitu kingine ambacho nilikuwa nimekiangalia pia, nikiangalia kwa sasa hivi yupo Sudzha, nilisema pale kutoka Sudzha mpaka kufikia Kursk penyewe, makao makuu ya Kursk penyewe ni kama kilomita 60 au 70, ambako sasa kwa pale kusema kweli ni ngumu kwa mimi ninavyoona kwa sasa hivi, kwa sababu Urusi tayari anafahamu na huko Kursk ndo kwenye hiyo nuclear plant ilipo. Kwa hiyo Hichi kitu nilichokuwa nakifikiria pia niliona pia kuna mchambuzi naye akasema kwamba sio rahisi tena hawa kusema watafika kule Kursk, labda kama hivi wanavyofanya, wanavyoshambulia, ndio maana inalaaniwa, mara wanatuma drone, mara wanafanya hivi, hiyo drone ikashambulie, which is hiyo inakuwa ni jambo la hatari sana. Lakini kitu kingine labda watu walichokuwa wanakiangalia labda pale wange Ukraine labda kwenye akili yake mambo yanaweza yakawa hajaenda vizuri sana, labda alilenga zaidi kwa sababu kutoka Kursk ukiangalia kuna sehemu tunasema inaitwa Lipski. Lipski pale kuna wanasema ndo air base ya zile makombora ambayo ZELENSKY ukimsikia anaongea anasema haya ni hatari sana, yani hataki hata kuyasikia yale mabomu, makombora nitakuwa nakosea, yale ni mabomu kwa sababu hayana mifumo ile ya engine sijui za makombora, hapana. Yenyewe yanakuwa ni yale maglide bombs yale. Yale ZELENSKY hataki hata kuyasikia. Anakuambia njia pekee ya kuyazuia ni nanili, yani ni ile ndege kule ikiwa na rubani wake juu kuitungua. Kwa nini? Kwa sababu ni ngumu mifumo ya rada kuyaona, na kama nilivyosema hayatumii mifumo ya kawaida, mabomu ambavyo ya kawaida yanatumia. Kwa hiyo ni mabomu ya hatari sana. Sasa kwenye huo mji ndio kuna base ambayo inatunza hizo ina hizo ndege Su-34, NATO wanaziita fullback, yani yule fullback wao NATO wana jina la NATO hilo. Kwa hiyo zipo pale na ndege nyingine nyingi, lakini ni air base kubwa sana. Pengine hiyo ndio ingekuwa ni target, lakini kasi ikaishia pale. Lakini mbali na hilo daraja walilovunja lilosema ambao liko nimeliangalia linakuwa kusini, lile linakuwa liko mashariki, liko kaskazini. Liko kaskazini kidogo karibu, lakini bado yapo madaraja mengine, sema yanakuwa yako mbali sana, yako mbali kule Kursk kabisa kule. Huo huo mto Seim, yani unazunguka. Kwa hiyo kwa kule pia ukiangalia huko Kursk ni kama wamewacheleweshea, lakini Russia bado uwezo wa kufika huko anao, lakini ule muda ndio itakuwa ni tatizo. Yani, na unajua military pale inahitaji vitu vingi, inahitaji silaha, inahitaji magari, vyakula, kwa sababu kama hivyo nikwambia brigade moja usifikiri ina wanajeshi tu, ina mainjinia, inakuwa ina magari pale, labda magari ya mafuta na nini, yani logistics zote na supply zote zile za msingi zinakuwa zipo hapo. Mimi nadhani kwa hapo nishie hapo, nimwachie ndugu yangu naye aendelee.
Okay, sawa. Sawa, so mi nataka kujua kutoka kwako Henry vitu viwili. Moja, unadhani kwa ZELENSKY hii ni suicide mission tayari tulipofikia? Kwa sababu tumekuwa tukiona video Telegram, tunaona wanajeshi wa Ukraine wanavyouliwa, kwenye msitu wametapakaa na nini.
Umetapakaa.
Na wale bloggers wa Russia wanasema hii ni mbolea hii, naona mbolea inazidi kuwa nyingi ardhini hapo. Hiyo moja. Lakini kingine, ZELENSKY yeye anasema hii mission yake ni kwa ajili ya ku bargain chip unayosema kwamba apate at least naye kitu mezani tuweze kuwa na majadiliano ya kuheshimiana zaidi.
Yeah.
Unadhani hiyo mission itafanikiwa?
Kwa momentum ambavyo ilikuwa na mpaka sasa hivi ukiangalia jambo linavyokwenda, ni mapema kusema Ukraine watafanikiwa. Mimi yani the only game changer ingekuwa ni wao kuwahi kukidhibiti kile kituo cha nuclear plant. Ile nuclear plant wangeipata hata kama wangekuwa na wanajeshi 20 tu pale. Mimi ningesema mpaka hapa sasa Russia hawana namna, kwa sababu wangewadhibiti wale wanasayansi au expert ambao wako ndani, ambao mostly wao ni sio wanajeshi, ni civilians. Wangewadhibiti wale, maana yake nyinyi mnalazimika kusupply chakula. Kwa hiyo mtake mstake mtaleta chakula kitapokelewa kama Zaporizhzhia jinsi ilivyo Ukraine.
Kama za polisi.
Kwa hiyo hiyo kwa mimi nafikiri probable hiyo ndio ilikuwa mission. Inawezekana Ukraine nao walivyoshtuka kwamba jamaa wameingia, japokuwa it was a surprise, moja ya sehemu ambapo walipawahi kwa haraka sana kwa maana ya Russia ni kwenye hiyo power plant ya Kursk, ya nuclear power plant. Inawezekana they knew kwamba hawa jamaa wakifika pale tu hii game inabadilika hapa. Kwa hiyo watakuwa wana dictate kila kitu. Kwa hiyo nafikiri shida imekuja hapo. Sasa haya maeneo mengine ambayo mmeyashika, vijiji ambavyo wanasema mpaka sasa hivi wameshika zaidi ya vijiji 80, ni maeneo ambayo evacuation, kwa maana raia wengi tayari wameshaondolewa, wameshatolewa.
Na nilikuwa naangalia jana, raia wengi wako kwenye basements, yani si raia wengi wako huku juu, wako kwenye basement wamejificha, ambao wamebaki pale, ambao wako trapped. Kwa hiyo Sky kusema kwamba Ukraine mimi nafikiri ata buy time tu. Anaweza aka buy time kwa mfano hivyo ameshavunja daraja hilo la huo mto CM, sijui CM unaitwa, and then supplies za kutoka kwa Warusi kuja huku zitapungua kasi. Kwa hiyo in that way vikosi vya Ukraine, kwa sababu hata wao sio kwamba wana supplies za kutosha, na ndio maana wanaona tukiamua kuwaacha Russia walete supplies zao, sisi hatutawezana na mtiririko wa supplies za Urusi ukilinganisha na mtiririko wa kwao. Wao bado silaha zao hizo hizo chache wanazopewa. Umesikia Ujerumani wamepunguza idadi, lakini pia Marekani wenyewe yani wanadeliver kwa vibachi vibachi. Sasa nchi nzima iko under attack, mpeleke kule kwenye mapigano makali Eastern Ukraine, Donbas, and then at the same time hizo silaha mzilete na huku kwenye mziingize Urusi, na zipo nyingi ambazo wamezidestroy, kumbuka, ambazo wamekuja nazo. Kwa hiyo lazima kuwe kuna resupply. Kama kulikuwa kuna gari zinatumika tano, zimeangamizwa gari tatu, zimelipuliwa, manake muongeze nyingine ili muwe mna better balance ya kivita. Kwa hiyo mi nafikiri probably walikuwa wanataka washikilie hiyo nuclear plant, lakini pia wangefanikiwa kukamata wale viongozi wa ule mji wa Kursk. Kwa mfano yule governor, yani wale viongozi wakubwa wa kwenye ule mji wao wamewakamata, wako chini ya himaya yao. Kwa hiyo japokuwa sheria za kimataifa haziruhusu wale kutumika kama bargain, tunasema human shield, kama ngao, lakini wangewatumia tu kwa sababu si wangekuwa wako kwenye udhibiti wao. Kwa hiyo hiyo ingewapa nguvu. So kwa sasa hivi kinachofanyika ni, na kingine tusisahau, moja pia ya target yao ilikuwa ni kuwavuta wanajeshi wa Urusi ambao wanapigana huku maeneo ya East, kwa maana ya Donbas na Donetsk, waweze kugawanyika, yani kwa sababu wameshindwa kila siku tunavyozungumza, na hata sasa hivi pamoja wamefanya hivi, Russia wanazidi kuchukua maeneo kule Eastern Ukraine, Donbas na Donetsk, na kila siku ya Mungu Russia wanachukua kati ya meta 100 mpaka meta 300. Unazungumzia ya maeneo, manake yale waliokuwa nayo yale ambayo ni 18% tulikuwa tunasema mpaka 20. Kila siku ya Mungu wanaongeza, na sasa hivi inasemekana wamekaribia kwenye kijiji, nimesahau jina lake, kuna kijiji fulani cha mji fulani wa kimkakati ambao kama Ukraine watanyang'anywa huo mji, basi ile backbone ya wao, defense yao ya kule Eastern Ukraine itaathirika vibaya sana.
Pokrovsk.
Ehe, exact. So wanazidi kusogea, vikosi vya Urusi vinazidi kusogea na kila siku vinachukua eneo lenye ukubwa wa mita 100 mpaka 300. Maanake unazungumzia kama viwanja vya mpira vitatu kila siku. Kwa hiyo ni eneo wanasogea. So ile lengo la kuwa deflect Warusi kutoka kule ili vikosi vyao vikipungua kule, manake watakuwa wame weaken, wamepunguza mashambulizi ya Urusi ili waendelee kushambulia, na probably walikuwa wameshajiandaa baada ya ile counter offensive kufeli, huenda walijiandaa kwamba tuwa divert Warusi tuwashambulie huku Kursk, wao wakipeleka na Kursk wamepeleka, in fact inasemekana ni kati ya askari 10,000 mpaka 12,000. Kwa hiyo hiyo force, manake ukifanikiwa kuwa divert askari 12,000 wa Urusi kutoka kwenye maeneo yao huku ambayo wana advantage, maana yake probably na wao walikuwa wameshaandaa askari wengine wa namba hiyo ambao wangeweza kuwa overrun wale wa Urusi ambao watakuwa wamebaki pale. Sasa inasemekana mpaka sasa hivi hakuna movement ya troops za Urusi. So this is also a military intelligence tunasema, yani ni akili ya kijeshi ya kimkakati ya Urusi. Inawezekana wameshtuka kwamba hawa wameshaingia. Kuja kuwatoa, unaweza ukaja kuwatoa hapa ukawa umeluzi huku ambako tayari una advantage kubwa. Kwa hiyo cha kufanya Warusi probably wametafuta njia nyingine, ndio inawezekana hawa wanawatumia Wachechene hawa pamoja na vikosi vyao vingine ambavyo haviko kwenye front line ya huku Ukraine, ili hawa waendelee kuwa na nguvu ile ile Na ndio maana hakuna movement. I think hao jamaa wanafuatilia kwa sababu vyombo vya magharibi vyenyewe vinasema hii strategy it seems not to be working, kwa sababu vikosi vya Urusi havionekani kuwa vinakuja Kursk kutoka Eastern Ukraine. Kwa hiyo maana yake kama strategy ilikuwa ni hiyo, imefeli. Sasa ubaya wa kufanya gambo kuna mawili. Isipoenda, yani malengo yale mliojipangia yasipotimia, mnapata confusion of goals. Yani mnapata mgagasiko, sijui tuseme, au mnachanganyikiwa kwa sababu okay, malengo yalikuwa tuchukue nuclear plant, malengo yalikuwa tuwa divert waje. Hawaji, nuclear plant hatuna. So what do we do? Sasa hapa cha kufanya ni kuendelea labda kwanza kuwazuia wasije, tuendelee kukaakaa hapa kidogo, which is just symbolic now na it's just a matter of time. Kwa hiyo mimi binafsi japokuwa ni mapema, lakini kwa hayo mawili yameshindikana, na kama yameshindikana, na Urusi naona kwenye hili jambo amekuwa yani hawazungumzi sana, ni kama wameamua kwenda na strategy ya kupiga kimya kimya, yani ni ile sauti tutazisikia. Ndo kama hivyo unamsikia ZELENSKY kashatoka kujirekodi selfie yake pale analalamika jamani, kwa sababu sasa kuna muda unajiuliza ZELENSKY anajisifia kuhusu Kursk, lakini jana amepigwa tu in a day, the way alivyokuwa anazungumza, yani ni kama mtu ambaye amepigwa kweli kweli.
Analia.
Sasa anajiuliza kwamba okay, ndo ile alikuwa anasema Masubi. Sasa wewe yani nini unakitaka sasa? Huwezi kudefend miji yako wewe mwenyewe, yani maeneo yako kudefend huwezi, maeneo mtu aliyonyang'anya umeshindwa, yet unatoka unaenda kwenye maeneo yake yule mtu ambaye amekunyang'anya wewe maeneo mengi sana. Kwa hiyo I think it was that strategy ya kupata hiyo nuclear plant, lakini vile vile kudivert majeshi ya Urusi ambayo imeshindikana. Na kwa jinsi jambo linavyokwenda, ukilifuatilia kwenye vyombo vya habari vya magharibi, hakuna chombo chochote kinaonyesha nini Urusi wanakifanya kama kwenye counter operation ya kurejesha maeneo ambayo yamekamatwa. Hawaonyeshi kabisa. Yani as we speak inaonekana Urusi hata kijiji kimoja hajakirejesha. As we speak hakuna hata mwanajeshi mmoja kwa mujibu wa vyombo vya habari vya magharibi, hata mwanajeshi mmoja wa Ukraine ambaye ameuawa. Lakini ndio hiyo, kwa sisi ambao tunafuatilia source mbalimbali, ndo unakuta unaona vifo vingi vya askari. Kuna wengine wale wengine wamekamatwa jana, nafikiri juzi, wamekamatwa huko huko.
Wengine wanatekwa wengi sana pia.
Sasa unajiuliza zile story ambazo zinazungumzwa kwenye vyombo vya magharibi kwamba hawa jamaa wanazidi kusonga na wana advantage kubwa, mbona ni tofauti na hii kinachotokea huko? Lakini ni information warfare,
Jamaa, yani ukiangalia BBC, CNN na wapi, hawasemi kabisa hata mtu mmoja aliyeuawa.
hawazungumzi kabisa. Yani wao wanachokisema ni kwamba Putin na Urusi sasa wamepigwa na wako kwenye disadvantaged position kwenye maeneo ya vita kuliko Ukraine. Yani Ukraine wanazidi kupush kuingia Kursk, lakini kama alivyosema Masubi, kutoka kwenye ile eneo alipo mpaka makao makuu ya mji wa Kursk ni kama kilomita 80-90 hivi. Sasa kama mmeingia kwa spidi kwa siku 14 na mkakamata kilomita 1000, inakuwaje mnashindwa kudhibiti makao makuu ya mji ambayo yako kwenye range ya kilomita 60-90? Yani does it make sense kwamba wewe umekamata kilomita 1000 halafu unashindwa kudhibiti kilomita 60? At the same time unasema Russia hawana nguvu kwenye lile eneo na wanajeshi wake wengi wamekamatwa. Kwa hiyo hizi information ukiziangalia vizuri pia unagundua in a way kuna exaggeration, yani kuna namna ambavyo vyombo vya magharibi vinamnyanyua sana Ukraine kwenye hili jambo kuliko uhalisia. Lakini all in all as we speak bado maeneo hayajarudishwa yote, na ndio maana tukasema tunasikia Ukraine Urusi wanalalamika hivyo, na they are very strategic kwa sababu lile eneo la nuclear ukishafanikiwa kusema haliruhusiwi kushambuliwa wala chochote kufanyika, manake Ukraine wanakosa leverage, wanakosa bargaining chip ambayo walikuwa wanaitaka na hawawezi kusogea. Hata kama wana special forces wana nini, ni ngumu kusogea kwa pale. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, mimi nafikiri malengo ya Ukraine yameshabadilika sasa hivi.
Sasa hivi sasa tu ni mkionekana mmeretreat kwa haraka, itashusha morali ya Ukraine nzima pamoja na vikosi vyote ambavyo viko kwenye front lines mbalimbali. Kwa hiyo hapa ili kuendelea kulinda ile heshima au ile morali, ni lazima tuendelee kuyashikilia maeneo hata kama hatuna mpango nao wowote. Kwa sababu so the longer we hold, pengine tutazidi kuongeza morali huko kwingine. Lakini the moment hawa wame withdraw, maana yake itaonekana kwamba na I'm pretty sure kwamba waki withdraw, Urusi atakachokifanya sasa ataweka udhibiti mkubwa sana kwenye maeneo yake ya mpaka, na miji yoyote ya Ukraine iliyo kwenye mipaka na Urusi itakuwa kwenye shida kubwa sana baada ya hili jambo kuwa limekwisha. Lakini na mimi nilisema last week kwamba mimi niliipa Urusi timeline ya wiki 2. Why? Kwa sababu ya jinsi ambavyo siku zote tumekuwa tukiamini Urusi kwenye intelijensia na kwenye vifaa na kwenye askari na kila kitu wako superior. Sasa Ukraine hata kama hajaachieve malengo yake, kitendo cha Ukraine kuendelea kukusumbua kwenye eneo lako, sasa hivi tuna leo nafikiri ni siku ya 12 sijui kama sikosei, ikifika mwezi mzima itakuwa si nzuri sana kwenye morali na itaendelea kuboost morali ya askari wa Ukraine, lakini at the same time inaendelea kuwapa sifa hawa hata kama hawajaachieve malengo yao wao walioyataka, ambayo of course hawajayasema. Na ukiangalia sasa hivi wanachokisema, wanaendelea kuinsist kana kwamba mission yao ni kukamata ule mji tu na maeneo ya Kursk. Kwa hiyo bado Urusi wanatakiwa wafanye kila wanachopaswa kufanya. Nafikiri kwenye military intelligence, kama mnategemea daraja kuvusha vitu, mnatakiwa pia muassume worst case scenario, daraja likivunjwa mnatakiwa mfanyeje? Hiyo ndo kazi yao. Yaani huwezi kusema kwamba hatuwezi kuvusha kwa sababu Ukraine wameattack daraja. Ni kitu ambacho you are supposed to know kwamba kwenye vita madaraja nini ndio miundo mbinu yenyewe, madaraja huwa pia yanakuwa targeted. Sasa okay, imeshatokea, wamesha target daraja, nyinyi mnatakiwa mission iendelee. Sasa mnafanyaje? Hicho ndo kitu ambacho Urusi anatakiwa kufanyaje, kukifanya sasa hivi. Na I think kwenye ule mto ni mto Dnipro kulikuwa pia kuna changamoto. Nakumbuka Urusi walikuwa wanatumia kuna magari fulani hivi. Sasa sijajua terrain, yani kwa maana ya lile eneo la huu mto wa sasa hivi ukoje ukilinganisha na ile Dnipro River.
Hilo gumu. Kina kiko chini sana.
Kwa hiyo lakini all in all lazima mtafute alternative, kwa sababu vinginevyo vile vikosi vya Urusi vilivyopo Kursk ambao mji umekatika sasa, vitafika point vitakuwa na silaha na supplies zitaisha. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto. Kwa hiyo ni lazima Urusi watafute namna nyingine, whether kama watatumia ndege au watatumia boti au nini. Of course huwezi kutumia boti kuvusha vifaa vizito sana. Kwa hiyo watafute namna yoyote watakayoona wao inafaa. Na nchi huwa zina strategic areas. Unajua hata hii mito Masubi, kuna sehemu mto unakuta una kina kirefu sana. Alafu kuna sehemu nyingine ambapo nyinyi sasa ni obligation yenu kujua kwamba ukienda labda kilomita 50 mbele kuna eneo la mto ambapo pale kidogo hapako deep sana. Kwa hiyo tunaweza tukapatumia, ndo muda kama huu sasa, those are strategic points ambazo mnatakiwa mzitumie ili kuendelea kupata advantage kwenye vita. Otherwise Ukraine wamevunja makusudi, kama wanasema hawataki kwenda huko, wanataka wabaki huku, wahold tu kule waliko as long as they can, maybe mwezi, wakifanikiwa kukaa miezi miwili mitatu, kwa wao inazidi kuwapa sifa. Kwa sasa hivi hiyo ndio inaweza ikawa ni military target ya Ukraine, na sio tena kudhibiti labda the entire region ya Kursk au kudhibiti labda power plant ambayo wameshashindwa so far, na sidhani kama wanaweza wakafanikiwa. Kwa hiyo nafikiri Urusi sasa wanatakiwa watafute njia. Mimi narudia tena, Urusi wakiruhusu Ukraine wakae Kursk kwa muda mrefu, kwa kweli ni jambo, na vyombo vya magharibi ukitaka kugundua tulichokuwa tunakisema, vinamponda, wanamuita Putin, alikuwa anajiita yeye ni Mr Security wa Russia.
Yeah.
Wanasema Mr yani imeharibu, yako wapi sasa?
Yako wapi?
Alikuwa anasema yeye ana uwezo wa kuwalinda Warusi, yako wapi? Kwa hiyo sasa hivi wamegeuza rhetoric kumuumiza Putin ndani, na Putin ni very smart kwa sehemu fulani. Kwa mfano hii kitendo cha yeye kusema hii ni terrorist operation, yani kwa maana ya kwamba ni magaidi, inapunguza mbinyo wa ndani, kwa sababu ukisema ni magaidi, hata Chechnya ya mwaka 99 wakati Urusi wame tena Putin pia ndo alikuwa rais tu ameingia, ilivyotokea vita ya Chechnya, hivyo hivyo walisema ni ugaidi wa ndani. Hawataki kusema vita, kwa sababu once ukisema ni vita kwa namna hiyo, au ukisema labda hawa watu wametuvamia Urusi kama vita kamili, manake Urusi inatakiwa irespond kwa namna inavyotakiwa. Kwa hiyo kwa raia wa Urusi ni afadhali jambo lionekane ni kama tu ugaidi fulani, hasa kwa vyombo vya ndani, na hiyo inachangia pia kuchagua aina ya response, kwa sababu kama rais kasema hii ni counter terrorism operation, kuna namna mnavyoiendea, ila ukisema Urusi imevamiwa na maeneo yake yamekamatwa, maana yake hiyo ni vita, na kuna aina pia ya maamuzi unatakiwa uyafanye kama rais, ambayo yeye anaona inasemekana pia is very, yani Putin ni aina ya viongozi ambao waga hawafanyi maamuzi kwa haraka, very calm. Yani unaweza akafanyiwa kitu lakini ni mtu ambaye yuko very calm. Kwa hiyo sometimes ni ngumu kujua anaamua kufanya kitu gani, lakini maina ya matamshi ambayo ameyatumia purposely ili kupunguza pressure ndani, isije ikaonekana kwamba sasa kama ni vita vipi na raia wetu wako kule, mnafanyaje kama jeshi? Kwa hiyo wao wanafanya tu kana kwamba ni they have to pull back the terrorist kutoka kwenye push back the terrorist kutoka kwenye mipaka ya Urusi. Kwa hiyo Urusi wanatakiwa kuhakikisha kwa kweli hili jambo wanalimaliza, ku prove ile might yao kwenye jeshi, kijeshi, kiintelijensia. Otherwise itazidi kumfanya Putin aonekane pia, yani maeneo ya mipaka mingi ya Urusi tulisema ni mpaka wenye zaidi ya kilomita kama 2300. Kwa hiyo ina maana maeneo ya kule watu wengi they won't feel safe, hawataona kama wako salama sana. Anytime wanaweza wakavamiwa, biashara zinaweza zikaathirika, shughuli za kiuchumi zinaweza zikaathirika kwa sehemu moja, pale ambapo watu wana wasiwasi kwamba amani inaweza isiwepo. Lakini pia ni lazima sasa Urusi intelijensia zao za kijeshi kwenye mipaka yao sasa hivi ziwe, naamini watakuwa wanafanya hivyo sasa hivi, zitakuwa very strong. Si expect tena Ukraine kuweza kufanikiwa kufanya incursion kwenye mji wowote wa pembeni wa Urusi kama ambavyo wamefanikiwa Kursk. Hilo silitegemei, kwa sababu likitokea tena manake Urusi watakuwa sasa hawajajifunza na itaonekana basi Urusi haiwezi kuprotect mipaka yake. Yeah.
Yeah, so kuna habari ya nyingine tena ya rais wa Belarus Lukashenko ambaye anasema kwamba kama Moscow na Kiev wasipokaa na kutatua tofauti zao na kuwa na mjadala, anasema kwamba mgogoro huu utaishia kwa uharibifu mkubwa sana kwa Ukraine.
Lukashenko.
Na yeye pia amekuwa ana wasiwasi huo, ni kama vile Ukraine inataka kumpanikisha Urusi, yes, ili aje abonyeze kitufe alafu afanye mauaji makubwa sana alafu alaumiwe.
Anampoke sana.
Do you think hiyo ni sahihi?
Wakati unaanza ile kama introduction ili wafuatiliaji waweze ku mark up au kupata kinachoongelewa, uliongelea tena Lukashenko.
Yeah.
Ukasema kwamba kinachofanyika ni kama kumlazimisha Putin aweze labda kuweza kutumia mabomu, maana ni mengi ndo anayo, ndo nuclear superpower, ana idadi kubwa kuliko taifa jingine lolote. Kwa hiyo ni swala la 4,000 na kwa hiyo ni swala tu la kusema tutumie basi yale sio yenye hata tutumie labda tutumie tactical, umeona, yale ya kawaida tu. Lakini sasa yote ile akasema kile ambacho nimekopa na mimi najaribu kukisema kila kitu kila siku kwamba lengo ni kuujamaa kumharibia, tunasema kumharibia ile lengo ni kumharibia ile tunasema sura ambayo amejitengenezea kwamba Putin ana wafuasi sasa hivi wengi sana nyuma ya mgongo wake, China, Afrika huku kila siku wafuasi wapya wanakuja na wafuasi wengine wengi wanaile kina North Korea, hao wote wako nyuma yake. Sasa unapokuwa unajaribu kila siku kufanya kitu kikubwa, kwamba kama sasa hivi tunaona limesha, yani mambo yamekuwa yanafanyika mengi sana makubwa. Tulijaribu kufuatilia sijui mara cluster munition na mabomu mengine kama hivi wameingia nchini Urusi. Vyote hivi wanatumia mabomu ya Marekani. Kwa hiyo swala sio Ukraine yeye labda ana haki, swala silaha zinazotumika ni silaha za nani? Silaha za Marekani. Na ndio maana kama Henry alivyogusia kwamba Marekani wenyewe wamekanusha kwamba sisi hatuhusiki, ili isionekane kwamba Kama wao wanahusika inamaanisha wao wanapigana vita yani na ya moja kwa moja na Urusi. Kwa hiyo kilichopo hapa bana ni kwamba mimi nitaendelea kubaki pale pale. Naona kabisa ni kwamba Putin amekopa analazimishwa afanye yani maamuzi yale makubwa kabisa, atamanike kufanya yale maamuzi kwa sababu ni maamuzi, na ndo kama unavyonaga watu wengi hata kwenye comment wanauliza sasa huyu Urusi mbona wanakuwa wazembe? Hii si jambo moja tu analimaliza wamalize.
So wabomoe tu
Lakini mambo hayaendi hivyo. Masuala ya nchi huwa yaendeshwi na miemko. Yaani nchi huwa zinaendeshwa katika mfumo unaweza ukashangaa kabisa kwamba yule adui yako unatakiwa kuna muda ucheke naye. Ndo mambo ya nchi, siasa za nchi kwa nchi zinaenda hivyo. Kwa hiyo watu wasitegemee hilo. Na nadhani mimi nitaendelea kuona hiyo hiyo composure. Yaani nitaendelea kuiona siku zote hiyo ya Putin, ila kama itatokea ni sijui, lakini kwa sasa hivi ni hivyo. Lakini kuna kitu Henry alikiongelea kwamba sasa hivi Ukraine wameingia nchini, wameingia Urusi, wana hilo eneo la Kursk. Ukiangalia kimkakati sio eneo lenye umuhimu wowote, halina madini, halina nini. Walichozuia labda pale wanasema, na sio tuseme Kursk nzima, ni Sudzha. Kisehemu kidogo sana ukiangalia cha ni fraction ndogo sana ya ule mkoa mzima wa Kursk ule. Sasa unaangalia hii sehemu walioingia, tayari hamna kwenda mbele, majeshi yameshafika yanapigana kuzuia wao wasiende mbele. Kwa hiyo wanaingia kwenye defensive position sasa walinde. Na taarifa zinasema kwamba Urusi wameshaanza kuchimba sasa, kwamba wameshakubali kwamba hichi tumekipoteza. Kwa hiyo wameanza kuchimba zile trenches zile au matunnel, kwamba sasa sisi hatutashambulia kutokea hapa vikosi vyetu. Kwa hiyo lazima kuwe kuna sehemu, yani wanajiweka katika nafasi ya kuweza kushambulia. Kwa hiyo taarifa zinasema hivyo kwamba wamekubali. Na kwa hiyo point yangu hapa ni moja kwamba Ukraine pale alipokuwa amepashikilia, kusema kwamba hili litaisha wiki mbili wiki ngapi ni ngumu. Lazima litachukua muda kidogo. Kwa nini? Kwa sababu unaangalia nature kwamba Russia kule, ukiangalia Donbas amebakia na malengo yale yale. Tunaona kachukua Pokrovsk, ule mji juzi watu wamehamishwa, wamehamiwa na wenyewe kule. Mbali na huku Urusi watu wanaendelea kuhamishwa, lakini kule napo pamoja na kwamba hichi kilitokea kilitegemea kipunguze momentum yake, lakini watu kule wameambiwa waende wahame. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo moja
Ni mamlaka za Ukraine ndo wamewambia waondoke watu.
wanawahamisha, si ndio? Kwa sababu ni eneo linageuka,
Yes. Wanajua Russia wanaingia sio muda mrefu.
wamebakiza kilomita kama 10 tu, walikuwa wamebakiza kama 10 waweze kuingia kwenye mji sasa. Kwa hiyo watu inabidi waondoke kwa sababu vita havina macho, inaweza ikatokea hivi na nini. Kwa hiyo hicho ndio kiopo kimetokea. Na pia wanajeshi wa Ukraine watakuwa wanarudi nyuma, wanavo retreat wanarudi nyuma. Sasa wanavyozidi kurudi nyuma inamaanisha wanazidi kukaribisha mashambulizi.
Yeah.
Kwa hiyo hiko ndo kikawa kimetokea huko, hakijaathiri kitu. Kwa hiyo sasa kwa Urusi nitaona wanahitaji military build up, wanahitaji wanajeshi wengine, wanajeshi watoke mbali, kuna sehemu hivi. Kwa hiyo naona kabisa pale inageuka ni sehemu ya vita, yani uwanja wa kivita mpya ambao utachukua muda kidogo. Warusi watarudisha eneo lao bila shaka, kwa sababu kama ulivyosema Putin na Urusi nzima kwenye hili kidogo wamekopo sio waongeaji sana. Kama ambavyo kwenye hili shambulizi Ukraine ya kutaka kufanya makosa ambayo aliyafanya kwenye ile counter offensive. Bwana ZELENSKY aliitangaza sana ile counter offensive Marekani kila sehemu kwamba tutashambulia, tutachukua eneo letu, tutashambulia.
Ulaya nzima, Marekani.
Kila siku alikuwa anajirekodi zile anazichukuaga kwenye video yake na simu yake, kwa hiyo akarekodi. Sasa hivi hakufanya hivyo, akauza password zote, watu wakawa wakiangalia kwenye satellite, wanaona namna gani wanavyojiandaa, wanavyofanya hivi, kila kitu wakawa yaani Warusi wakawa na taarifa zote.
Kauza password zote.
Kwa hiyo wakapata muda na wenyewe wa kutosha kujiandaa. Sasa hivi kwenye hii nanlia Kursk kufanya kabisa hiyo mission, hiyo hakufanya kabisa hiyo mistake. Yaani ni kitu ambacho kiliendeshwa kimya kimya. Ndio maana hata kuna last week ile Sma akagusia kwamba inakuwaje Warusi hawakuweza kuona hivi na masatellite na nini. Unaambiwa kwanza lile eneo ambalo limechaguliwa Sumi ni eneo ambalo sio terrain, yani sio eneo ambalo labda tuseme ni eneo ambalo labda lina uwazi. Watu wanaweza wakaingia Google Maps afu wakaingiza pale na picha za satellite wataona ni sehemu ambalo lina miti mingi sana. Sasa ile miti kitu kikiwa chini kinakuwa kina camouflage, yani kinakuwa hakionekani hata kwenye satellite na vitu vingine. Kwa hiyo ni eneo ambalo yule jenerali mkuu yule wakati wanapanga misheni yao waliangalia kabisa na kupanga kabisa. Na ndio maana wakachagua brigade ndogo tu ile ambayo ndio hiyo ikawa imeingia na kufanya. Kwa hiyo sasa hivi walipobakiza wao ni kuweza wa Ukraine wenyewe, yani ni Kulinda hicho kilichopo, lakini Warusi na wenyewe wanapambania kukikomboa. Naona kabisa hili litachukua muda sana, yani pengine mwezi au mwezi na nusu, lakini litachukua, haiwezi kawa ni process ya siku chache. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale walijaribu kwenda kupiga sehemu ambayo hawategemewi. Kwa hiyo ndo shida. Unaona Urusi huko ambapo wamekopa wanapambana, wewe mwenyewe umesema siku moja anapata mita 100, umeona, au labda ana, lakini hao waliingia siku moja siku mbili wakawa wameshachukua zaidi ya wakachukua 1000 kilomita 30, maana 1000 hiyo ni wastani wa kilomita 30.
Mita 30.
Si kwa sababu inatakiwa tunachukua mapana na marefu, na ile ni 1000, tunasema ni 1000 kilomita squared, square meter.
Square mile.
Inamaanisha hiyo kama ni sawa sawa kama na 100 kwa 10. Kwa hiyo ni wastani wa 30 kwa 30 ndo inakuja kwenye hiyo. Kwa hiyo mimi binafsi yangu naona kabisa hivyo.
Sawa sawa. I think Henry, tumalizie na anticipation, matarajio ya vita hivi sasa.
Hivi vita Ukraine hawezi kushinda kwa namna yoyote. NATO ameshamsaidia Ukraine, yani hakuna silaha hawajampa Ukraine. Anajitetea kwamba anazuiwa, anawekewa vikwazo, lakini kwa namna ilivyo na advantage Russia alionayo ndani ya Ukraine, hili ni jambo gumu sana kwa Ukraine kushinda. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi Ukraine wanatafuta bargaining chip, kwa sababu tunakoelekea sasa hivi, sasa ukiona mpaka washirika wa Urusi kama Belarus, Lukashenko tumemsikia ameita mazungumzo, na jana nilikuwa naangalia CNN, askari wa Ukraine, ni askari wa Ukraine tena pale Kursk, wanasema wao wanachokihitaji sasa, yani rhetoric imebadilika. Mwanzo rhetoric ilikuwa tunataka maeneo yetu, tutapigana kurudisha maeneo yetu. Sasa hivi askari mwenyewe wa Ukraine tena ambao yuko kwenye eneo ambalo wamelidhibiti lile la Kursk, anasema kwamba tunachotaka sasa hivi ni amani. Na mpaka nikashangaa, akasema hakuna mtu anayetaka tena vita, yani nobody wants war, we want peace. Sasa hapa inatafutwa njia kwamba sasa hii amani hii itapatikana vipi? Kwa hiyo kwa sababu mshinikizo la amani linazidi kuwa kubwa na Ukraine wameshaelewa kwamba Urusi hana mpango wowote wa kurudisha maeneo ambayo ameyadhibiti. Sasa ili tutakapoenda kuzungumza nao tuwe na bargaining chip, labda na sisi tushikilie kitu fulani cha kwao. Kwa hiyo hii walichokifanya wao wanasema ni njia tu ya kuelekea kwenye amani. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nimekiona yule askari alikuwa anazungumza. So anasema it's a mood kwa kila, yani hakuna Ukraine sasa hivi yoyote ambaye anaamini wanaweza kurudisha 18%. Yeah. After everything that has happened na mashambulizi ambayo yamekuwa yakifanyika. Na kwa nini? Ni kwa sababu Urusi toka counter offensive imetangazwa mwaka jana mpaka leo hii, kila siku Urusi anaongeza, kila siku ya Mungu mita 100 mpaka 300. 100, sasa si mwisho wa siku anaweza akachukua nchi nzima, kwa sababu ina maana ameshindikana kumzuia. Kwa hiyo vita imeonekana ni kama iko kwenye stalemate, yani ni vita imeganda. Kwa hiyo haiwezi kuisha. Kwa hiyo either mchague jamani, tukae chini ya unaona Lukashenko anashauri na hajaongea tu hivi hivi. Unajua hawa watu nao wanaongea na viongozi wa pande, kwa sababu wao technically japokuwa wako na Urusi, lakini si kwamba wana ugomvi wao na Ukraine. Kwa hiyo kuna conversation za kiintelijensia zinafanyika. Wanasema kwa nini msirudi kwenye yale makubaliano ya Istanbul ambayo tulikuwa kimsingi makubaliano yalikuwa yameshafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu wanasema hakuna anayehitaji tena vita. Yaani ni kama sasa Europe imechoka, kwa maana ya kwamba umeona Ujerumani wamesema kadi manake wanawaambia hawa kadi tunavyokwenda sisi hatuwezi tena toa msaada.
Mjiandae, msitegemee sana.
Wameshamaliza stockpile zao. Yaani kama ni kama wewe umeweka bajeti ya msaada, sasa ile bajeti yako ya kusaidia imeisha. Kwa sasa hivi inatakiwa uanze kutoa na cha kwako wewe. Kwa hiyo wewe ukija kushambuliwa itakuwaje? Kwa hiyo ndo maana pia Uingereza kuna mabadiliko ya uongozi.
Yeah.
Huyu waziri mkuu mpya wa Uingereza mpaka sasa hivi hajaonekana kuwa na kauli za kuikandamiza sana Urusi kama ambavyo alikuwa Sunak pamoja na Boris. Yaani sawa kuna namna fulani, lakini huyu hajaonekana kuwa ni kama mtu ambaye ameamua kufocus sana na mambo ya ndani ya Uingereza.
Ana mambo mengine.
Na pia you can understand kwa sababu Uingereza penyewe kuna Shida nyingi zimejitokeza, yani internally uchumi pia na hili swala la uhamiaji na stability ya nchi ndani na amani imekuwa shida.
Yeah.
Sasa focus yake yeye ameona aiweke ndani ya pale ya Uingereza, na ndio maana nikikuruhusu silaha zangu uanze kuzitumia huko, maana yake unataka kunidrag na mimi huko.
Unanitafutia shida mimi.
Ndio maana ZELENSKY analalamika kwa nini mnanifanyia hivi.
Yeah.
Lakini the same time Marekani, siasa ya Marekani na yenyewe haieleweki. Kwa hiyo vyombo hivi vinaogopa kufanya miscalculation wakati nchi ya Marekani inaelekea kwenye uchaguzi ambao ni very decisive, ambao kama Trump anarudi, kama mtakuwa mmefanya maamuzi ambayo yanaweza yakawa yako tofauti sana na sera zao wao, Trump na administration yake, inaweza ikatokea yaliyotokea Afghanistan. Yaani Marekani yenyewe ndio itakuja kuaibika, kwa sababu ndio ile jamani ondokeni unprepared, kwa sababu kiongozi aliyekuja sasa hivi haamini kama mnatakiwa kuendelea kufanya, na Ukraine might even wanaweza wakadhalilika zaidi. Kwa hiyo lilipofikia sasa hivi Urusi haonekani anytime watarudisha hayo maeneo. Ni kama ameamua Donbas, Donetsk na haya maeneo mengine yote, na kura alishaipitisha siku nyingi kwamba yeye anaamini yale maeneo ni yake, na hawa raia wa Donetsk wameshapitia na Donbas wameshapitia kwenye hali ya vita kwa muda mrefu sana. Wanachokifanya saizi ni kukomboa tu Donetsk nzima ile, kwa sababu bado hawajaikamata. Kwa hiyo they have no appetite ya kunegotiate kurudisha. Kwa hiyo kuna na watu wengine ambao hawaelewi uhasama kati ya watu wanaoishi Donetsk, Donbas na haya maeneo mengi ambayo kuna Russian speaking yani Ukrainian ambao wanaongea sana lugha ya Kirusi. Hawa tayari ni kama wameshajivua, yani wao hawajioni tena kama wa Ukraine. Kwa hata ukisema uwarudishe kule kwa sababu ya suffering ambazo zimetokea toka mwaka 2000 na nafikiri 2014 mpaka sasa hivi, yani wao wanajiona ni Warusi zaidi, hawajioni tena kama ni wa upande wa Ukraine. So in that way ni jambo ambalo Ukraine hamna namna atashinda. Hata hii kama alivyosema Masubi ni kweli, kurudisha, amini kusema kwamba hilo eneo Urusi, mimi naamini Urusi atalikomboa, japokuwa I said the sooner the better, kwa sababu ya kuendelea kuwapunguza morali wa Ukraine na pia kuto kumpa, maana ZELENSKY saizi anatambatamba, yani kana kwamba na yeye ni bonge moja la commander in chief, kwa sababu amefanikiwa kukamata na unajua vyombo vya magharibi vinavyoripoti vinasema haijatokea toka vita ya pili ya dunia kwa nchi yoyote kukamata eneo la Urusi. Kwa hiyo ni kama wanamuamplify kwamba bwana ZELENSKY amefanya kitu cha kihistoria.
Umefanya kitu cha kiume.
Kwa hiyo kitu kama hicho, but otherwise unafanya ili muachieve nini kwenye mazingira yalivyo sasa hivi? I don't see kama Ukraine watapata chochote, yani military objective ya maana sana kutoka kwenye hata hilo eneo alilolishikilia ni dogo mno ukilinganisha na ukubwa wa Russia.
Yeah.
Yeah.
Tofauti na wao eneo lao linaloshikiliwa ambalo ni asilimia zaidi ya 20 pengine ya eneo zima la Ukraine.
20. Na kuna kauli huwa inatumika huko mtandaoni kwamba rule number 1, usiitamani kuichukua Moscow kwa sababu Napoleon alijaribu akashindwa kwenye vita vya kwanza vya dunia.
Yeah.
Rule number 2 wanasema usijaribu kuingia Urusi. Kwa nini? Kwa sababu Hitler aliingia akashindwa kwenye vita vya pili vya dunia. Sasa akakiongezea hicho kitu Henry akawa kanikumbusha. Hii Kursk leo watu wanaiona imeshuhudia zaidi ya miaka 50. Maana baada ya vita vya pili vile vinakaribia kuisha, Hitler baada ya kwamba anakaribia kushindwa, ameshashindwa eneo la Stalingrad ambalo linaitwa Stalingrad kutokana na jina yule Stalin. Sasa baada ya kuwa kule kashindwa, amepata ushindi, ameshindwa pakubwa sana, majeshi ya Ujerumani yamesalimu, na hiyo sababu ya baridi kali na sababu nyingine nyingi yakawa yamesalenda. Akawa kakaa kama akakaa akapoteza kama maboya, ilikuwa kama miezi kadhaa, karibu mwaka. Akaja akapiga huku na nili Kursk. Akaja akapiga Kursk huku, akawa kaingiza majeshi yake. Lengo ni nini sasa?
Lengo akawa anataka ajaribu kufuta ile aibu ambayo imetokea huku Stalingrad na waoneshe sasa watu kwamba bwana mimi bado majeshi yangu, aoneshe wale allied, wale washirika wenzie walikuwa wanapigana vita vya pili vya dunia. Sasa umeona, aoneshe wenzie kwamba bwana mimi bado nina nguvu, bado sijapoteza. Hicho ndo ilikuwa lengo la Hitler, lakini isivyokuwa bahati akawa kashindwa vibaya sana pale Kursk. Kwa hiyo hii Kursk imeshuhudia ilishuhudia kipindi kile na ikawa imeshuhudia kipindi hiki. Lakini kuna swali aliuliza bro hapa, mimi na wazo la tofauti kidogo aliuliza Kaskai. Mimi na wazo actually si tofauti, lakini ni kama mtazamo mwingine. Kwa nini? Kwa sababu naweza nikasema kama vita vitaendelea kwa muda mrefu, hivi vita in general sasa kiujumla, vita vya Urusi pamoja na Ukraine kama vitazidi kuendelea zaidi, si nzuri sana, na narudia tena, nishawahi kusema si nzuri sana kwa upande wa Urusi. Yani vita hivi kuzidi kuendelea siku baada ya siku. Kwa nini? Kwa sababu Urusi kwa sasa hivi anaishi na vikwazo vingi sana. Anaishi na vikwazo vingi sana, na hivi vikwazo amewekewa na mataifa ya Marekani, na ni vingi kweli. Yani hamna nchi imewahi kuwekewa vikwazo kama hivi, lakini so far ameweza kusurvive vikwazo hivi sababu ya vita, yani uchumi wa vita, pesa anayotumia kwenda vita, kwenye vita, miundombinu na nini, ile ndio inaendesha uchumi wake. Lakini pia asilimia kubwa ni hiyo, lakini pia na washirika kama hivyo ambao amepata washirika wengine wananunua mafuta yake na mafuta, gesi kama China na India, vimesaidia sasa uchumi wake uendelee kuwepo, lakini madhara ya vikwazo yanaendelea kubaki pale pale. Sasa vita hivi vitakapokuwa vimeendelea vitakuwa vimeendelea, madhara yake ni nini? Madhara yake sasa hivi tunaona kabisa kwamba nchi hizi za Ulaya, tunaona Poland zinajaribu kutumia vita vya Urusi au kwamba Urusi atawashambulia ili viweze kujiwekeza zaidi, kwa sababu sasa hivi hawana miundombinu ya kuweza kusapoti, tunasema kuweza kusapoti vita vikubwa. Labda tunaona Ukraine, tuna nchi za Ulaya zote hata zikiungana haziwezi kumpa silaha ambazo anaweza akamshinda Urusi. Kwa nini? Kwa sababu Urusi ana miundombinu mikubwa ya kivita. Sasa hii imewapelekea wao, tunaona Poland wanaongeza kwa kiasi kikubwa sana bajeti zao na nini za kijeshi, Ujerumani na nchi nyingine zinawekeza kwenye kujenga miundombinu labda ya kutengeneza zile artillery shells, mizinga ya vifaru, risasi mizinga zile na silaha nyingine. Kwa hiyo sasa kama hili litaendelea muda mrefu, wale nao wataadapt na watakuwa wana uwezo mkubwa sana wa kusupport labda hivi Ukraine kuliko sasa hivi ambavyo wanamtegemea Marekani. Hiyo mojawapo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, mimi ili ninavyovita hivi kama vitazidi kuendelea kwa Urusi sio vizuri sana, na vinatakiwa viishe haraka iwezekanavyo. Ndio maana Putin utamsikia ataongea, ataongea, atagusia amani. Ataongea, ataongea, atagusia amani, lakini mwisho wa siku hivi vikwazo pia katika vyote anasema sijui kurudisha maeneo ya baki yasibaki. Yeye anasema maeneo ya baki kwa sababu of course watu wamepoteza maisha, Warusi wengi kule wamepoteza maisha, watoto wa wana Warusi, kaka wana Warusi, dada wa raia wa Warusi wengi. Sasa I mean, tunasema makaka wanawake, sidhani kama wanakuwa makaka, watoto wa raia wengi wa Warusi wamepotea kwa ajili ya haya maeneo, kuyarudisha itakuwa hai make sense. Sasa kingine kikubwa ambacho ninakiona, pamoja na kwamba maeneo hayo Urusi wanataka wabaki nayo, lakini kikubwa wataangalia pia waweze kutolewa vikwazo. Moja ya matakwa makubwa sana kuweza tunasema matakwa makubwa kuweza kumaliza hivi ni kutolewa vikwazo. Kwa hiyo kwa wao kama wao, naona vita hivi sio vizuri kwao, na wao watapambana kadri iwezekanavyo viwahi kuisha. Kuendelea kuwepo kwake vita hivi ni madhara, vina madhara makubwa sana kwa nchi ya Urusi. Kwa hiyo Blue Sky.
Yeah, sawa. So tusubirie tuone, kwa sababu mambo bado yako moto kweli kweli. Tuone itakavyokuwa. Tunamfuatilia Volodymyr ZELENSKY, yeye kupitia X amekuwa akitoa updates tofauti tofauti kila kinachoendelea, lakini kama walivyosema wenzangu hapa ni kwamba kwa Urusi yeye Putin amekuwa mkimya sana, kwa hiyo ni ngumu kujua hata anachofikiria na mambo kama hayo. Tusubiri tuone kitu gani ambacho kitakuja, lakini kwa kadri ambavyo tunavyoona mambo ndo bado kabisa, na isije kaa kama ule mtego wa panya ule ambao panya akiingia Ndio ameingia, hawezi kutoka. Je, itakuwa hivyo kwa ZELENSKY? Na je, anachokisema maombi ambayo ametumia Uingereza, Marekani na washirika wake ambao wanamsaidia wa Magharibi, je, watamruhusu atumie hivyo? Lakini kama ambavyo Henry kasema hapa, kila mmoja ana shida zake pia, usimuongezee shida nyingine. So tusubiri kitakachotokea. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na Henry Mwinuka pamoja na Ali Masubi. Asante kutufuatilia katika episode hii hapa ya GPS. Bila shaka kuna mengi ambayo tumekujuza na ambayo tutaendelea kukujuza pia kupitia habari zetu za kila siku.
Get in the know, come on and get with us. We've